When you are talking about affordable housing, na unafaa ujue, if you are Nairobi and you cannot afford a house of 3,000, you are in a wrong place. This is a capital city. Tuanzie hapo. Sasa kama uko in a capital city na unataka nyumba ya 1,000, wewe enda Makueni. This is a capital city, na capital city iko na capitation. Hakuna nyumba Nairobi inafaa kuwa ya 2,000. This is a capital city. Enda Naivasha, uende Kajiado. Hizo nyumba ziko pale.
Nani Alfayo?
Wacha nimalize.
Wacha nikuulize swali. Kama hutaki swali pia wewe utaenda. Leta nikuulize swali.
Si uniulize na hiyo.
Hii haifanyi. Mimi nataka kuuliza swali. Sasa zile serikali iliambia watu hizo nyumba ni za Mukuru, si ndio? Mukuru boma yangu, si ndio? Mliimagine au mtu anakaa na 1500. Hapo ndio watu nakosania na watu wa serikali. Mtu anakaa kwa nyumba 1500 hajaajiriwa kazi. Maybe anafanya kazi ya nyumba. Mmpeleka kwa affordable house anafaa alipe 4000. Inawezekana? Hiyo ndio swali. Alafu unasema aende Makueni ama aende Ushago. Hiyo kuongea, hii mtatafutia Ruto kura hivi kweli? Hivi.
Mr. Speaker, mimi sitafutii Ruto kura, lakini vizuri nikwambie ukweli. In any capital city iko na capitations. Kuna watu wanafaa kuishi kwa capital city na kuna watu wanafaa kuishi ushago. So watu wenye unaongelea wanafaa kuishi, that's the fact. Usidanganywe, hakuna nchi. Yes. Kama if you cannot make 1,000 in a month, unafaa kuishi Nairobi ukifanya nini? Wacha nimalize. Go to any country uniambie kama kuna upuzi kama hiyo. Go to US, go to UK. UK kuna mahali huwezi fika. Si hata kuishi, kuna mahali you cannot even drive because you are nini level yake ifikangi hapo. That's why it is called a developed country. We cannot have a developed country in Kenya na bado in a capital city mahali utaweza tembea na mguu ufike town kuna nyumba ya mabati. Where are we moving as a country? Hiyo haiwezekani. So lazima mtu aelewe, kama huwezi lipa nyumba ya Mukuru 3000 inamaanisha unafaa kuwa nyumbani ulime mahindi. Hiyo ni ukweli. So affordable housing, nyumba ya 3 million hapa huwezi niambia 3 million 3 bedroom. Hakuna mahali 3 bedroom inauzwa 3 million in this country. Uende utafute Mombasa Road yote uteremuke uende wapi? A 3 bedroom house in Nairobi is 7 million.
Lakini wanakata pia
And the most, before hata nifika hapo, the housing corporation, hiyo ni institution ya serikali. A 3 bedroom house is 5.5 million.
na maneno, ngoja, maneno ya usilete naye wanakata kwa nini?
Sikiza, sijafika hapo.
Wanakata kwa nini?
Tulikuwa tunauliza housing is there or not there. The procedure ya kufika kwa housing wabunge walipitisha na sheria iko. So we cannot be discussing something which is already written na iko na kila mtu alisoma. So the procedure mahali walifika, but the point is there is housing. Wewe kupata nyumba ama nisipate, but there is a project called housing and is there. The one which is there here ni social affordable housing. Ndio sababu inalipwa 3000. Mahali huyu anajenga ni affordable housing, hata ajui. Kamkunji. It's called affordable housing. Kwa programu ya Uhuru hakukuwa na kitu ilikuwa inaitwa social affordable housing. Kubaliana ama uongo?
Alfayo, na kupa kwa access hiyo nyumba kuna procedure ama kuna nini?
Yes.
Gani?
That is a government house. It needs to have a procedure. Hata mimi sasa nikitaka kwenda kuishi Komarock kwa nyumba yenye nimenunua, there is a procedure. Hata hapa huwezi toa vitu leo kwako upeleke kwa nyumba nyingine bila kuongea na mwenyewe. Hakuna, na hakuna inji vitu zinafanyika kama hiyo. We have to understand. Uhuru si alikaa 10 years. Site ngapi Uhuru alijenga? Hii ndiyo alikuwa ameanzisha na ile ya Kamkunji na ya Nakuru. Kuna site nyingine for 10 years. Leo
Na Pangani? Pangani Ngara.
Mangwani tukiongea na nini si ni hiyo tu. Leo tukiongea, there is a project of housing everywhere in this country. It is seen, it is feasible.
Ai, unauliza na ukali mzee bwana. Unauliza hata na
Wacha nimalize hii alafu aulize.
Pea mic ataanguka hapa, pea mic, pea mic.
Si nimalize alafu ulize.
Pea mic, pea mic.
Thank you, Bwana Speaker.
I'm just seeking clarification from you, Mr. Speaker, please. What time do you donate to each and every member to contribute? That's one. Another thing, according to mwenye ameandika hizi vitu zote, hii ni scorecard ya William Ruto. And if it is scorecard, ni leo tunajadili kama bado tuko housing, tutazimaliza saa ngapi? Ama ni kitu gani hii tunaongelea?
Nimesikia point yake kiongozi. At least tunahitaji watu werevu kama kiongozi. Anakuja anauliza swali, si anakuja hapa statements. So Mr. Speaker, the point is Kenyans, they are seeing houses. Kuna wenye wamepata na kuna wenye wanapata kazi hapo na kuna wenye wanauzia au wenye wanafanya kazi hapo chakula na kuna wenye wanatengeneza steel na kila kitu wanapeleka hapo zinaenda kutumika. So huwezi sema there is no housing. As much as you can criticize the procedure ama the way mahali vile tulienda mpaka tukafika housing, but the housing is there. So anybody coming here claiming there is no housing, there is housing. Wezo stories zingine unasema ule mama mwenye anasaidia ama anauza chakula pale, the procedure ya hiyo housing hajui. Ule mwenye ameingia ndani saina analipa 3,000, the procedure hajui. Ule mwenye ana complain ni mimi. Housing by the way nakatwa 1500 kila mwezi. But sioni ubaya kwa sababu inasaidia mtu mwingine. So mambo ya housing is a tick. Housing is everywhere. Kuna jamaa hapa amesema anatoka Makueni. Hapa wote hapa hii side ya nini kuna housing. Hata senator wa Makueni amesema mambo ya housing ni tick. Huyo hakuwa. Mtu yeyote anatoka hapo State Lodge ya Kitui kuna housing project. Tick.
Na huyo senator ako na kura ngapi? Si moja tu ama mbili? Moja.
Nakubali ni moja. Lakini the point I was driving is there is housing. Na anybody hapo ndio nataka kuwatoa. And you remember me wakati nitakuwa mzee by 2052 nitakuwa 60 years.
Kama Hamisi.
Nitakuwa kama Hamisi. So I will be talking like an elder. Hakuna mtu, there is no president, there is no president. Get it from me, mwenye atakuja atoe mambo ya housing. Housing as we speak, kuna watu wamepatiwa contract over 600 billion. Utatoa hiyo pesa wapi walipe? Ndio utoe mambo ya housing. Kuna projects ziko kwa njia, utazimaliza aje? Kuna already watu wanaendelea kulipia, utazilipa aje? So mtu asikuja hapa akiwadanganya ati mimi nikiingia kwa president I withdraw kitu inaitwa housing. Hakuna housing mahali itaenda. Hiyo ni uongo na ukora. Two, mambo ya SHA. SHA, it was NHIF was transformed from NHIF to SHIF. It was a transformation. Huwezi toa. Uhuru alijaribu hapa kutoa. Unaona hii kitu mlikuwa mnapiga kelele hapa ya JKI. Si 2016 mwezi wa pili kuna mtu alikuwa amepatiwa. Uhuru akacancel. Serikali ya Kenya sililipa pesa. Kuna kitu kingine alicancel hapa State House mkampigia makofi ya Kemoreri na sijui nini. Si alilipa? Si walikuwa wamepelekwa nini Italy kotini. Hizi vitu mnaambiwa hapa, hii ni siasa yenye haina mwelekeo. Mtu yeyote asikwambie ati atakuja. That is not an executive order. Ile kitu Ruto alitoa, namalizia. Ruto ame revert nini ya kutoka Nairobi, kutoka Naivasha kwenda Mombasa, si ndio? That was an executive order. Ni kitu ilikaliwa na cabinet wakaamua walete nini hapa Nairobi. Hakuna mahali ilikuwa imeandikwa kwa sheria. So kitu yote imepita kwa bunge, hakuna president atatoa. The only thing he can do is to improve on it. So leo ukisikiza mambo ya Gachagua anakuambia nikiingia housing levy I will clear from where? So the point is Uhuru alifanya bila nini, hata hiyo ndio nilikuwa namalizia. Uhuru alifanya bila kukata pesa ya Wakenya, lakini alikuwa anatumia pesa ya Wakenya. Are you now getting the point? By the rate at which for 10 years he never even did 100 units. For 10 years. So every year he was doing how many? One unit per year. So we are 60 million people wenye tunahitaji nyumba. Sasa tukitengeneza unit moja kwa mwaka, so we need another 200 years Pesa ndio nakuambia, hata ya Uhuru ni Wakenya walikuwa wanalipia. Hata hii ingine ni Wakenya wanalipia. So there's nothing yenye itaweza tengenezwa kwa hii nchi kama sio wewe unalipia ama si kama mtoto wako atalipia. That's the point I wanted to make. I'm very clear.
Malizia. Malizia.
So Mr. Speaker, we are here to protect and ensure Wakenya wamepata the right information from the government.
Okay, sawa.
Hatuwezi kubali mtu anakuja hapa anasema vitu framing the question, framing the question na hakuna kitu anasema, Mr. Speaker.
Haya, sawa.
Mambo ya saa tutaongea, lakini sasa
Sha tumemaliza. Mwenye anapinga sha, tunaenda na hiyo.